اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Popote pale mlipo wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba kama kawaida yetu kuombeana kwanza. Kama kuna mtu mwenye maradhi, na bila shaka maradhi kila mtu anayo, isipokuwa tu tofauti wa maradhi. Kuna yule ambaye anayemsumbua na kuna yule ambaye hayamsumbui. Naam. Kama utakosa maradhi mengine yote ya kuumwa, utakuwa na maradhi ya kutopata hela, au utakuwa na maradhi ya kimaisha. Alimradi kila mmoja anaumwa na lake. Kuna anayeumwa na hela, kuna anayeumwa na mwili, kuna namna hivyo. Twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vikao vyetu hivi adhimu, Allah waponye, Allah wape shifaa, Allah watilie nuru katika biashara zenu, katika mali zenu. Mwenyezi Mungu awape moyo na raghba na shauku na hamu kwa wale ambao Allah aliwaruzuku chochote, wawe na hamu ya kusaidia wenzi wao. Kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku chochote, basi wawe na jazba ya kusaidia ndugu zao katika imani, kwani yule mtu ambaye mwenye hamu na shauku na raghaba ya kupenda kusaidia wenzake, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu anachukua ahadi na yeye kumsaidia katika majambo yake. Naam. Na yule mtu ambaye anayekuwa bakhili, basi malaika humwombea dua mbaya mtu huyu kwamba Mungu aharibu mambo yake. Ndio maana wengi katika watu wameharibikiwa majambo kwa sababu ya kuzuia, kwa sababu ya ubakhili. Ukiamka asubuhi kuna malaika wawili, mmoja wa kulia, mmoja wa kushoto. Wa kulia hukuombea kwa Allah, anakwambia Mwenyezi Mungu, mja wako huyu mzidishie zaidi, mtengenezeshe mambo yake kwa kutoa. Yaani amekuwa na chochote akatoa kwa ajili ya Allah. Na huyu mwingine wa kushoto useme ya Rabbi, aharibu mambo yake huyu kwa sababu huyu ni bakhili. Allahu akbar. Ndugu mtazamaji, wewe uko wapi? Ni katika wale mabakhili au ni katika wale wenye kutoa? Na likizungumzwa sala la kutoa hapa, basi watu wote husema kutoa bana si matajiri wenye nazo, mtu kuanzia milioni 20, 30, 40 laki ndo anakuwa mtoaji. Wallahi, mtu hata yule asiohimiza watu kusaidia watu fulani anaingia kwenye adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, wewe ambaye unacho japo kidogo? Allah anasema katika Suratul Mauna pale, fawailul lilmusallin, ole wao wenye kusali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao sala zao wanazipuuza. Ibn Abbas alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, man humul ladhina an salatihim sahun, ni akina nani hao ambao sala zao wanazipuuza? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu asema, humul ladhina yuakhiruna sala an waqtiha. Pointi yangu sio sala, ni wale ambao wazichelewesha sala kwa wakati wake. Fawailul lilmusallina, adhabu kali itawathibitikia wale ambao sala zao wanazipuuza. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun, wale ambao wanafanya ili waonekane kwa ria, ili watu wawaone. Alladhina hum yuraun wayamnauna almaun. Afwan, sijakusudia hapa katika kuhusiana hii, niko nauzia araita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi, hivi umemuona yule ambaye anakadhibisha dini? Ni mtu gani ambaye anakadhibisha dini? Na mtu mwenye kukadhibisha dini lazima ataingia katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala.
Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatima, huyo yule ambaye naam anawanyanyasa mayatima. Wala yahuddu ala ta'amil miskin, na yule ambaye haimizi yeye kwa ajili ya kulisha maskini. Pointi yangu ilikuwa ni hapa, wala yahuddu ala ta'amil miskin. Sasa wewe ukisema mimi sitoi bwana, na wala Allah mwenyewe anajua, ila nyinyi na 10,000 tu hapa ndo ya kula wanangu, ndo nataka nikachukue na mimi nikahemee wanangu wapate chakula. Sasa tena nianze kutoa toa inakuwaje? Allah mwenyewe mimi ananijua. Ikiwa wewe una shilingi 10,000, una shilingi 20,000, unasema Allah mimi ananijua sina. Na huku Allah anasema yule ambaye wala yahuddu ala ta'amil miskini, mtu ambaye haimizi kulisha masikini, huyu anaingia katika wale yukadhibu bidin, wanayekadhibisha dini au wanakadhibisha ile siku ya malipo. Sasa tunarudi pale pale kwamba namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua zetu kwamba Allah awape mioyo, awape raghba, awape shauku, awape hamu, awape jazba, naam, ya kusaidia wengine. Uwe mtu mwenye sifa ya kutoa toa. Hata siku huna basi watu wanasema fulani kafilisika tu bwana, mtu alikuwa fulani, Mwenyezi Mungu mpe yule bwana ya Rabbi. Mpaka watu wakuombea dua kipindi umefilisika wanasema ya Rabbi fulani. Ukienda yule bwana alikuwa hakutoi patupu, hamna hamna, basi anakupa hata chochote. Lakini kuna kina wazangu na mimi hao, kasha kuona yule anakuja, au simu tu akiona huyu kaida yake ni kuomba hela tu huyu, mtamsikia tu bwana hapa ana kadha kadha kadha, mpaka mtu ana simu maalum. Simu hii anawasevu wale wale hadi wa hali ya chini, wale masikini wa pangu pakavu tia mchuzi, simu yao ni hii. Simu hii inaseviwa wale watu waheshimiwa. Simu hii ya watu wa nyumbani, au sivyo? Na hapa ana simu nyingine, hiyo sasa ni simu ya mipango ya mabosi wenzake. Sasa simu ikiita upande wa huku tu, akiangalia hivi humpati huyo shekhe, mpaka unajiuliza kwani simu zetu anazijuaje? Laini hii wanapewa watu maalumu, apewi mtu ovyo ovyo. Laini hii wanapewa watu maalum. Laini hii ndio maisha namna tulivyofikia hatua hivi sasa. Ili ukipiga simu hii tu anajua kwamba pangu pakavu tia mchuzi anataka hela hao, achana nao. Ikipigwa hiyo kwa hii simu ya mipango mabosi wenzangu, au sivyo bana? Ikipigwa hii ya waheshimiwa ipokee haraka, au sivyo? Kwa ajili hiyo ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu naomba asijalie hivyo. Inawezekana masikini simu yake ya chini iwe katika sangine katika ile ukiiona tu huibabaikie kuipokea, sio kwa ajili ya kumbabakia huyu masikini, babaika kwa yule aliyompa umasikini. Yaani utetemeke kwa kupokea ile simu kwa sababu ya yule aliyompa huo umasikini. Hakuutaka mwenyewe shekhe, Allah ndiyo aliyempa. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba kwa huruma yake mimi mwenyewe, naam, pale nilipokupona uwezo napo nipatoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na wewe pale ambako Mwenyezi Mungu amekuruzuku kile chapo utoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na mwingine, kwani tukiwa na sifa ya kutoa basi katika dunia hii hakutakuwa patikana omba omba. Huu ni utaratibu alioweka Allah ili muondoshe omba omba, mwe mna sifa ya kupeana. Kwa mfano, Allah akaweka mfumo wa zaka. Kama laiti Waislamu wote, matajiri wote wa Kiislamu wangekuwa wanafuata mfumo wa zaka, basi walimu wa madaris wasingalipata shida, kwa sababu zaka anapewa ni mtu yoyote ambaye huyu si mtu yoyote na kusudia hata kama ni tajiri anazo, hapana. Ni mtu ambaye sio lazima mtu wa chini, mtu hata wa kawaida anapewa zaka ili aizalishe ile pesa, na yeye mwaka au mwaka unaofuata na yeye pia anatakiwa atoe zaka. Kuna mwaka fulani Madina ilifikia hatua mpaka watu wa kumpa zaka ilikopo wanatafuta zaka ilivyofanya kazi. Na laiti kama Waislamu wa leo tungalikuwa tunafuata haya majambo, basi ndugu zangu tungalikuwa ni wenye kufanikiwa pakubwa mno. Ndugu mtazamaji, katika swala letu la kuombea na dua mpaka ndo na muda umetuishilia hapo, lakini yote ni kheri, ni katika kukumbushana. Ndio maana nawaombea wale ambao wenye mioyo migumu, Mungu awalainishe. Wale ambao wenye mioyo laini ya kutoa, Mungu awazidishie zaidi, waweze kutoa zaidi, kwa sababu hicho unachotoa ndio cha kwako na hicho ulichokiweka sio cha kwako.
Ulichokivaa ndio chako, ulichoweka sandukuni au kwenye kabati hicho sio cha kwako. Kile ulichonunua ukala ndio chako, kile kilichokuwa benki sio chako, mpaka ukakichukue ukitumie ndio umekitumia chako. Lakini zile zilizokaa sio zako, ni zako tu, ni frame tu. Umeshanifahamu eh? Leo ukiangusha tu gari, yule mwamba akija kuchukua tu amana yake ukaondoka kwenye mgongo huu, uombe Mungu ajalie uache watoto wema, watoto wenye kujitambua, watoto wenye akili, kwamba wafikirie japo kujenga kijimsikiti kwa ajili yako. Unaonaje umeacha watoto, watoto wenyewe ni wale watoto masaa 24 ba, masaa 24 klabu. Kinachotokea nini? Pesa zizi zinaenda kutengewa baa na gesti hapo hapo. Ndio sehemu ambako watu wanashadikia kupata hela inaingia kwa haraka. Sadaka yako itakufikia huko ulipo, kwa sababu ndicho ulichokiacha. Ndugu zanguni wapenzi watukufu, tuombeane dua sana kwenye kipengele hiki cha masala ya kutoa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku. Ndugu mtazamaji, nafikiri kipindi chetu leo hatuna mwendelezo zaidi, tumeganda kwenye swala la kuombeana, hatimaye siku tumekwenda sehemu ambayo hatukukusudia, lakini ndiyo imetupeleka huko. Mara nyingine mtu hujiuliza maswali, Maalim Shabani, wewe ukishaingia kwenye kipindi tu basi mara Mwenyezi Mungu akuafu, Mwenyezi Mungu waomba dua, kwani dua unazosoma hazitoshi? Mkweli unaweza ukasoma dua, lakini hizi dua za kuombeana mwanzo, kabla tujaendelea na majambo, ndio ubinadamu. Unaweza ukazungumza mwanzo mpaka mwisho tusiombeane dua, na sisi kuombeana ndio jambo la umuhimu sana. Mara nyingine dua inaweza ikawa mbora kuliko hata kukupa pesa. Uweza ukapewa pesa ikawa si lolote si chochote, lakini ukafanziwa dua, Mwenyezi Mungu akafungua zaidi. Ndio maana mwanzo wa kipindi napenda sana kuombea na dua. Mwenyezi Mungu atuafu, Mwenyezi Mungu atupe siha, Mwenyezi Mungu atupe afya njema, Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kufanywa misukule. Kuna watu washakuwa kwenye cheni shekhe ya kufanywa misukule shekhe. Sasa wewe upo katika familia, baba mchawi, mama mchawi, kinachotokea ni nini shekhe? Mama sahiri, baba sahiri, au mwingine shangazi mchawi, upo kwenye laini wewe. Mwenyezi Mungu akustiri na akuhifadhi ili ujikwamue huko. Ndo haya masala ya kuombea na dua na kuelekeza na dua za kujitoa kwenye mambo kama hayo. Naam, ili wasithubutu kuja kukufanya chochote. Na ndio maana napenda sana mimi kuombea na dua. Ndugu mtazamaji, maushifa tunayo, ibtalu sihri tunayo. Naam, kwa wale ambao wenye kuhitaji basi tunayo maushifa, mafuta Hizbul Bahari yapo. Naam, na hapa pembezoni dawa watu waiona imekaa tu, lakini inshallah taala kipindi kinachokuja lazima ni hadithie hii dawa ni ya nini, na ipo kwa wingi sana kwa wale wenye kuhitaji. Basi inshallah taala mweza mkaja mkaipata hii dawa. Ina majambo mengi, lakini tutakuja kuelezea kwa wale wenye kuhitaji. Maushifa tumesema tunayo, na ibtalu sihri ipo, na mafuta Hizbul Bahari pia yapo. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman ibn Sultan, akisimamia jambo hili linahakikisha kwamba linakwenda ipasavyo. Na msimamizi wa vipindi vyetu hapa Ummu Shifa kama kawaida yetu Hamisi Kimaka, yeye ndio mratibu na msimamizi wa vipindi vyetu hapa Ummu Shifa, bwana Hamisi Kimaka. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Hatuna la ziada, sote kuru nzima tuwatakia utazamaji mwema wenye kheri na baraka tele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.